Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, raia wa DRC Congo. Hapa tukienda kumwongelea Fiston Kalala Mayele. Ifahamike Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ambao kwa sasa wanafanya vizuri katika bara hili la Afrika, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji nyota na tegemeo katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu tunaona kwa sasa kunako ligi kuu ya NBC ndiye kinara katika orodha ya wapachika mabao akiwa amepachika mabao zaidi ya 16, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiamua matokeo kwa kikosi cha Yanga Sports Club. Na kunako michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezaji Fiston Kalala Mayele amekuwa gumzo kubwa. Hii ni kutokana na kiwango chake kikubwa ambacho ameweza kukionyesha akiwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ikumbukwe Fiston Kalala Mayele kwa sasa ndiye kinara katika orodha ya wapachika mabao kunako kombe la shirikisho barani Afrika akiwa amefunga magoli 6 sambamba na Ranga Chivaviro mshambuliaji wa Marumo Gallants. Lakini Marumo Gallants tayari wameondoshwa katika michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika, Fiston Kalala Mayele akifunga magoli 3 katika hatua ya nusu fainali dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumo Gallants na kuweza kufikisha goli 6. Kwa hiyo tunaona Fiston Kalala Mayele huenda akatoa kiatu cha dhahabu katika orodha ya wapachika mabao kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Na ikumbukwe Yanga wanakwenda kucheza mchezo wa fainali, kwa hiyo Fiston Kalala Mayele huenda akawa gumzo kubwa kunako bara hili la Afrika. Sasa kutokana na uwezo mkubwa ambao mwamba huyu Fiston Kalala Mayele ameweza kuonyesha, basi kwa upande mwingine ameweza kuvikuna vilabu vikubwa hapa barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Ifahamike klabu ya soka ya Yanga kwa sasa wameweza kupokea ofa kubwa kutoka katika timu kubwa 4 barani Afrika. Timu ya kwanza ambayo imeweka ofa ya kutaka kumsajili Fiston Kalala Mayele ni klabu ya soka ya RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo klabu hii kumbukwe walishawahi kufanya biashara na Yanga ya kumsajili Tuisila Kisinda. Kwa hiyo huenda Fiston Kalala Mayele akajiunga na Berkane katika dirisha hili kubwa la usajili Yanga, kama watafikia dau lake ambalo Yanga kwa sasa wameweza kulitaja ni zaidi ya dola 100,000, ambapo fedha hizi ni zaidi ya bilioni 2.3 fedha taslim za Kitanzania. Kwa hiyo huenda mchezaji huyu akauzwa Berkane. Lakini klabu ya soka ya Raja Club Athletic kutokea katika nchi ya Morocco, Raja Casablanca, nao pia wameweza kuonyesha nia ya kutaka saini ya mwamba huyu Fiston Kalala Mayele kwa sababu wamemwona kiwango chake kunako kombe la shirikisho, na klabu ya soka ya Raja Casablanca wameweza kutuma ofa ya dola 100,000 ambazo ni sawasawa na fedha ambazo Yanga walikuwa wakizihitaji. Kwa hiyo huenda mwamba Mayele akajiunga na Raja Casablanca kutokea kule katika nchi ya Morocco, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu ameweza kuonwa na klabu ya Raja Casablanca. Lakini klabu nyingine ambayo imetuma ofa ni klabu ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, ambapo nao pia wameweza kuona uwezo wa mchezaji, nao pia tayari wapo katika mazungumzo na uongozi wa klabu ya soka Yanga. Na klabu ya mwisho ni Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani. Wao wameweza kutuma ofa ya dola 50,000, ambapo dola hizi 50,000 ni sawasawa na hela za Kitanzania bilioni 1 fedha taslim za Kitanzania. Kwa hiyo huenda mambo yakienda sawa, basi mwamba huyu Fiston Kalala Mayele atajiunga na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman kwa pendekezo la kocha anayefahamika kwa jina Florent Ibenge ambaye amewahi kufanya kazi na mchezaji huyu katika kikosi cha AS Vita. Huyo ni mwamba Fiston Kalala Mayele. Za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Yanga Utakwenda kumuuza mchezaji huyu kwa sababu ya fedha ambazo wanatajiwa kwa sasa ni fedha nyingi ambazo Yanga nao pia, kwa sababu mpira ni biashara, huenda wakafanya biashara ya kumuuza Mayele. Lakini kwa upande wa Mayele yameweza kufunguka na kusema kwamba iwapo atauzwa sawa, ataangalia maslahi yake binafsi, lakini kwa sasa kipaumbele chake ni kufanya mambo makubwa akiwa na Yanga, kwa sababu ikumbukwe bado ana mkataba mpaka 2024. Kwa hiyo iwapo Yanga watamuuza basi ataondoka, na wakiamua kumbakisha ataendelea kuitumikia klabu ya soka Yanga. E bwana, kama ni mshabiki wa Yanga nenda eneo la comment. Je, Yanga wapige fedha hizo ama wamuache Mayele? Ka comment hapo eneo la kucomment. Asante, bye bye.